Ni sawa, lakini nani atakuwa akipokea rent ya hizo nyumba? Ni biashara ya Ruto kama ile alileta Hustler Fund akaibia watu kila 525 shillings. Ati unaambiwa unawekewa kwa hazina ya Huseni. That is good. Nani that a benefit, the Retirement Benefit Authority, it is good then, but who is the custodian of that money? Will you access that money? Do you register for that money? No. Was your detail taken? No. Then what can Ruto give us answer? We want answers from Ruto. Ruto must return those money to the people. To the people.
Wewe.
And on that note, Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Hii maandamano ikianza, hatutawacha maandamano. Tunaomba Rais wa Jamhuri wa Kenya Raila Amolo Odinga, maandamano isisimame mpaka Ruto atoke ofisini. Mpaka Ruto afanye. Nyumbani ni Kisumu. So ukiniona hapa ujue ya kwamba Kisumu County, watu wa Kisumu County wako hapa. Na kauli ninayosema hapa ni kauli ya watu wale walio Kisumu County, sio kauli ya seneta ya Kisumu. Ipo. Kitu cha kwanza lazima tukubaliane na wananchi na Raila Amolo Odinga kama His Excellency the legitimate president of Kenya, Raila Amolo Odinga, elect people's president. Not only people's president, but the president of the Republic of Kenya. Man, bila maandamano wao Gachagua na Ruto hawatakubali kutoka ofisini. Lazima tufanye maandamano kila siku day 1 mpaka day 7. That is Monday up to Sunday. Na tena maandamano ikiwa pale tu, bei ya mawe tutaongeza sasa tupate supply mingi for the people to bring more stones. Mawe itakuwa 320, 320. Na hiyo ndio itakuwa, wakitumia tear gas tunatumia mawe, wakitumia risasi tunatumia mawe. Tit for tat is a fair game. So hiyo lazima iwe ipo. Na mjue ya kwamba hii pombe mnaongea kuhusu Central. Gachagua akifanya mkutano wa pombe kwa media anasema pombe itolewe Central, ama wale wenye wanatengeneza pombe washikwe. Kumbe Gachagua anataka watu wale wakisa kunywa pombe walewe walale, Gachagua na Ruto wanagawa shares. Juzi si muliona ya kwamba Gachagua wali ile chief administrative, sorry, wanabunge oye, wanabunge ria, wanabunge oye. Of late what you saw in the media, it was not only on the media but it was everywhere, and that was facts. Cabinet Administrative Secretary of Lands alienda kuiba, anaitwa Ngunjiri.
Ngunjiri.
Huyo Ngunjiri alienda kuiba shamba, which means that is the directive given to him by the top hierarchy of that illegitimate government. Akikuweka hapo kama wewe ni wa lands, Ruto anawakwambia wewe tunataka lands, unanyakua lands ya wananchi. Wameanza na Wakikuyu, usuri wameanza na wale wale Wakikuyu.
Wanaongea wana hawa.
Kumaanisha ya kwamba saa hii uwizi wa lands imeanza. Juzi walikuja ati wanaenda Lang'ata kujenga manyumba bei rahisi. Hebu jiulize, yes, ni sawa, lakini nani atakuwa akipokea rent ya hizo nyumba? Ni biashara ya Ruto kama ile alileta Hustler Fund akaibia watu kila 525 shillings. Ati unaambiwa unawekewa kwa hazina ya Huseni. That is good. Nani that a benefit, the Retirement Benefit Authority, it is good then, but who is the custodian of that money? Will you access that money? Do you register for that money? No. Was your detail taken? No. Then what can Ruto give us answer? We want answers from Ruto. Ruto must return those money to the people. To the people.
Wewe.
And on that note, Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Hii maandamano ikianza, Hatutawacha maandamano. Tunaomba Rais wa Jamhuri wa Kenya Raila Amolo Odinga, maandamano isisimame mpaka Ruto atoke ofisini. Mpaka Ruto afanye nini? Atoke ofisini. Hakuna kuchoka, hata kama ni njaa, hakuna kuacha, ni kupigana na hawa ana kwa ana. Mwasikia hivyo wananchi? Na wale wananchi oye, wanabunge ria, wanabunge ria. Mr. Speaker, there is this trend yenye Ruto alijaribu kuanza. Kuna hii tabia Ruto alianza kununua wanajumbe mpaka Kisumu hatuna seneta. Seneta Ojienda, sio seneta, seneta wa Ruto Ojienda alienda huko kwa Ruto afanyie watu wa Kisumu kazi wenye walimuelect. He was elected by party of ODM party. Kwa saa hii hatuna mjumbe anayeitwa seneta, hatuna seneta kwa Kisumu County. Mwenye ana act kama seneta wa Kisumu County ni Edwin Sifuna. And that is it, and that is our stand as the resident of Kisumu and its fraternity. So that one, we don't negotiate about it. We don't negotiate about it. Wenye walikuwa wanataka kuenda UDA wangekuja na ticket ya UDA alafu wa face wananchi. Sasa saa hii tunataka wakuje alafu wa face wananchi na hiyo UDA, tuone kama wataelekea mali. So on that note, salamu wa watu wa Kisumu imefika hapa na sema Raila hataingia Murang'a, aliingia ama haikuingia? Which means Raila is the president of the Republic of Kenya. They claim that they were voted almost 80% by the people of Central. Today it was clearly indicated that they did not voted for Ruto. They did not vote for Ruto. They voted for Raila Amolo Odinga, and that is why they receive Raila as a hero, as the president of the nation.
2 minutes remaining.
So Ruto must know that his time in that office is over. Ruto must go out of that office. Saa hii tukiona chenye Ruto anafanya, pesa yenye ingelipwa wafanyikazi wameweka na Gachagua. Pesa yenye wangeweka kwa barabara wameweka Murkomen pale, ndio pesa ingie kwa akaunti zao. Hakuna mpaka barabara yenye zilikuwa zinaendelea kujengwa zimesimamishwa.
Oepo.
Why that? But allocation was already done in that respective ministry. Kumaanisha ya kwamba hizo allocation imekuwa diverted to the Ruto's and Gachagua's account. So you see that we must take this matter seriously.
Bwana Jakigo, wewe ndio unatoa magoba hapa bwana. Ongea 1 hour bwana.
This matter, we must take it seriously. Kenya is not for looting, and Kenya cannot be asset for few people, but a liability to the 50 millions of Kenyans. And on that note, I say thank you to wanabunge wote.